Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa wabunge, muda wa kuchangia ni dakika 7 kwa sababu orodha ni ndefu. Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale atafuatana na Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, Mheshimiwa Festo Richard Sanga jiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa nipende kuipongeza wizara hii ya michezo, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho alichokifanya kwenye hii wizara kutuletea mawaziri majembe. Kikubwa ambacho naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea waziri kutoka Tanga, huyu ndugu yangu Hamisi Mwinjuma LSAFA. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Mheshimiwa Waziri anachaguliwa, nakumbuka nilikuwa Marekani, lakini waziri alikuwa na kidevu cheusi kabisa, hakina mvi hata moja, alikuwa na kicheka cha kwangu. Mheshimiwa Waziri leo hii ana kidevu cheupe kwa sababu ya mzigo mzito wa wizara aliyopewa. Wizara kubwa, wizara ambayo inachangia furaha ya nchi nzima, wizara ambayo hili bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti ina furaha kwa sababu ya hii wizara. Ila wizara hii inatia aibu. Tunakaa hapa mbele, wizara ina bajeti ndogo kuliko wizara yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais ana mapenzi ya dhati na hii wizara. Tuseme wazi, ameingia madarakani Mheshimiwa Rais akaelekeza watu wa michezo ya kubashiri wapeleke pesa 5% inayopatikana. Yote hayo ni kupambana na hii wizara ikapate pesa. Mimi ni mjumbe wa kamati ambayo tunasimamia hii wizara. Ni aibu kusema mengi, wizara haina pesa hii. Tunamtia mvi ndugu yangu Mwana FA pale na dada yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niongee kidogo. Leo hii hawa wizara imeletewa bajeti, imeletewa fungu bilioni 900 mwezi wa pili mwaka huu. Ukimuuliza waziri hapo hajui hiyo milioni 900 ya nini. Tuseme ukweli. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima nilionayo kwako na
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Hamisi, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Neema Mgaya.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Nampongeza, anachangia vizuri Mheshimiwa Taletale, lakini nitaka tu aweke rekodi vizuri, sio bilioni 900, ni milioni 900. Asante.
Asante Mheshimiwa Hamisi, taarifa unaipokea?
nimepokea, na kwa sababu nimezoea kuzungumza kuhusu mabii, kumbe hapa kuna mamii.
Asante, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inapelekewa milioni 900 ya kitu ambacho wao hawajui. Leo dada yangu Mheshimiwa Waziri, leo naondoka na shilingi yako, ikiwezekana ukamtafute waziri wa fedha, manake hapo mbele hayupo, tujue je, hiyo milioni 900 unayopewa, inawezekana hata Mheshimiwa Rais ameelekeza hii 5% ije kwenu, lakini pia hajui hiyo milioni 900 mliopewa ya mchanganuo gani. Kwa niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kujua hizo pesa zinazokuja kwenye wizara yetu ya michezo ni inakuja kwa utaratibu upi, kwa namba ipi? Maana ukisema leo hii wizara imeletea milioni 900 mwezi wa pili, wakati watu wa michezo ya kubashiri kila mwezi wanatoa pesa, kwa hiyo wananyimwa haki yao. Nani wa kusimamia haki yao kama sio sisi kama bunge? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme kitu kingine hapa. Maendeleo ya michezo, tuangalie wenzetu kama Senegal. Senegal ni nchi ambayo ina wananchi milioni 16. Tanzania tuko zaidi ya milioni 60. Senegal ukitazama, Mheshimiwa Mwenyekiti, mashindano makubwa ya ndani ya Afrika yote Senegal wamechukua. Sisi tupo tu tunahangaika kubebesha mzigo kuipa TFF. Nimpongeze sana ndugu yangu Karia na timu yake. Tunahangaika kubebesha mzigo kumpa Mama Samia. Jamani, juzi nimesema mimi ni kipenzi cha yule mama. Mnamtia pressure mama yangu. Tafuteni utaratibu, tafuteni njia Ya kuangalia jinsi gani hii wizara ikapata pesa. Tuwe wawazi, serikali kaeni. Hii ni michezo ya kubashiri, ibebeni kama ilivyo, ipelekeni wizara ya michezo. Mnashindwa nini? Leo hii tunakuja kuzungumzia michezo hapa. Kuna wizara ina zaidi ya trilioni 3, wizara ya michezo ina bilioni 35. Ni udhalilishaji huo, ni aibu kwa wizara na ni aibu kwa serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia. Kama tunataka kumsaidia rais positively, lazima tuangalie tunakwama wapi, lazima tuangalie tuna dhamira gani, dhamira ya kutaka kumsaidia rais. Hii michezo ya kubashiri, niseme kitu Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi kama Uingereza, labda tuseme ni nchi kubwa, wao wana michezo ya kubashiri ya nchi, wanasema gaming board ya nchi, lakini ile michezo ya kubashiri inapeleka 50% kwenye wizara ya michezo. Tunaona imeendelea. Basi nizungumzie nchi ya jirani yetu hapo Kenya. Utaratibu wao wamesema kuanzia mpaka 2030 watatoa bilioni 11 kwenye wizara ya michezo. Tazama sisi tunawekea, hiyo ni kwa mwezi, lakini tazama sisi tunaweka bilioni 35, umo kuna mshahara wa mwana FA, sijui kuna mshahara wa nani. Ha! Kuna vitu vingine vinaumiza Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama tuna dhamira ya kuisaidia hii wizara ambayo nimeona jana Mheshimiwa Rais amesimama anatamba kwamba ana dhamira ya dhati ya kuisaidia wizara ya michezo, lakini leo hii sisi tunashindwa kukaa kujadili jinsi gani wizara ya michezo itasonga mbele. Tuongee wazi Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii mimi na ujana wangu na kutembea tembea kwenye baadhi ya nchi, wizara za michezo zinatazamwa, lakini leo hii kwenye bunge lako hili tukufu, tuongee ukweli, ndio wizara ambayo tumeipuuza, hatuitaki kuisikia, inadhalilisha. Niseme neno langu la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashika shilingi ya Mheshimiwa Waziri kama sijaelezewa ile 5% aliyoielekeza Mheshimiwa Rais inakuja kiasi gani mpaka amepata milioni 900.
Asante sana mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa.
Asante, muda wako umeisha. Asante sana.